Tangu alivyonichukua tulikuwa tunapambana na mambo ya kushiriki kilimo. Ni kweli tunayo mashamba yanayoweza kutusaidia, lakini hiyo eneo ni pori, tuliingia wote tukate tutafute maisha, na nyumba hiyo tuliojenga hapo ni sehemu ilikuwa pori la miti, lakini tumekata wote na tumepamiliki wote. Leo hii aniambie kwake vipi? Wakati tupo kwenye maisha yale pale, alivyonizalia watoto wanne, akazaliwa mtoto wa tano, ndio kisa na mkasa hanitaki nyumbani. Niambia baba watoto wako uondoke. Mimi nikamwambia nitabeba watoto niondoke wapi? Nishakwambia ondoka. Nikamwambia mimi siwezi kuondoka. Ndani ya miaka 18 tuna vitu ambavyo tumechuma mimi na wewe, tuna mashamba, tuna nini. Alikuwa ananizuia sasa kwenye kuenda shamba, sitaki mashamba yangu wewe umeyamiliki. Nikamwambia hapana, haya yangekuwa mashamba yako miaka yetu tulioishi mimi na wewe, mbona hukuniambia kwamba hili shamba halinihusu? Ananiambia we mwanamke, kila ninapokupeleka kukushtaki mimi sheria nashindwa. Kwa leo ndio siku yako. Kanikaba pale kitandani, ngi akaanza kuning'ata hii eneo huku kanikalia. Nikamwambia baba Kobelo, utaniua, ndio maana nataka nikuue. Nimekwambia uondoke, si umekataa, unang'ang'ania ardhi. Kwa hiyo naiomba serikali iwe nitetee ili niishije na watoto na hiyo ardhi mimi nitaimiliki kiasi gani.